Naitwa Mikael Steveni, engineer.
Ndio.
Sisi usajili bado hatujaanza kutangaza mchezaji. Kwa kuwa Simba Sport Club hatusajili kwa miemko.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana?
Eh.
Tofauti na wenzetu hao wanasajili kwa miemko.
Eh.
Leo umeenda kuchukua mchezaji kutoka Sauzi, siku ya siku ya mchezaji kacheza mechi 20, ana goli 6.
Eh. Ndio.
Umeona bwana? Hana hata assist mchezaji.
Eh.
Kwa hiyo sisi Simba Sport Club tunatulia, tunasikiza uongozi, tunafanya usajili wa nguvu mwaka huu, twende klabu bingwa tucheze hata nusu finali na ikiwezekana finali.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri kama unavyojua Simba Sport Club msimu ulioisha huu tumesajili wachezaji 17 wapya. Siku ya siku tumecheza shirikisho fainali na kwenye ligi tumefika nafasi ya pili, tumekosa pointi moja tuna Yanga Afrika.
Ndio. Ndio.
Tena ile mechi ilikuwa tunawafunga, ila bahati mbaya uongozi hawajapa posho wachezaji. Kwa hiyo siku ya siku wana Simba sisi tutulie, sio kama wenzetu hawa wanasajili kwa miemko. Na sisi tumefanya usajili wa kimya kimya kwa ajili ya bwana hawachali kwenda kuharibu. Unaona bwana, na kuingia katika usajili wetu.
Eh.
Hawa bwana hawana scout. Kwa hiyo siku ya siku sisi wakisikia mchezaji tunamtaka sisi, nao wanamtaka.
Eh.
Ukisikia mchezaji wanamtaka sisi, nao wanamtaka. Kwa hiyo hawa bwana hawana scout, scout wao Simba Sport Club.
Ndio.
Mpaka watafute Simba Sport Club mchezaji kama wanamtaka, hawa wanaenda kumchukua. Kwa hiyo Simba Sport Club tutulie, kama uongozi umetuambia bwana, sasa hivi Simba Sport Club tulieni, hatutangazi siku ya siku mchezaji tutakuja kumsikia kwenye Simba Day.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ifike Simba Day tuone wanani wachezaji wetu jinsi wanavyotambulishwa, tutemegee mambo mazuri kutoka Simba Sport Club. Sisi hatusajili kwa miemko.
Ndio.
Hawa bwana wameenda kumchukua Musa Conte.
Wewe usirudie kila wakati miemko miemko.
Sasa hayo umeshaongea.
Sikiliza bwana mtangazaji bwana.
Eh.
Bwana sikiza bwana.
Ah, subiri.
Sikiza bwana. Mimi kanioje mimi?
Ah, subiri. Ah.
Mzee kanioje mimi?
Sikiliza bwana. Ah, ngoja sikiliza bwana.
Kanioje mimi?
Eh.
Ah, sasa
Kanioje mimi?
Ngoja kwanza tumalizie.
Kwa nini unarudia rudia?
yani hii michezo yani vurugu.
Mimi sasa ni
Eh.
Ndio michezo yani.
vurugu. Umeona bwana? Sio hawa sio mizu, hawa hawana scout.
Ndio.
Ndio.
Hawa wanasubia Simba akitaka mchezaji wanaenda kumchukua wao. Hawa hawana scout, sio wanyonge.
Ndio sisi wanyonge.
Hela huna.
Eh.
Sisi hatusajili kwa miemko.
Ndio.
Kuna mtu mwenyewe kama Simba Sport Club?
Iko wapi?
Ndio.
Ndugu mtangazaji, huyu mshabiki wa Simba
Nani? Mimi mwenyewe nimepata shilingi ngapi?
Eh.
anaongea vitu ambavyo havipo. Unajua sisi kwa mfano sisi wana Yanga da Africans, unaona
Eh.
Nyinyi mnatofali la
sisi hatufanyi
Tulia hivyo hivyo.
ushindi, hamna hela.
ngoja tulia kama hivyo
Tulia hivyo hivyo.
Nyinyi
uongee.
Tulia dawa
mnachangishana hela
Tuongee sisi
ingie.
bakuli.
na sisi tulia.
Yanga bakuli ndio hii hapa.
Tulia dawa ingie.
Sema kuli. Yanga subiri.
Bakuli, tofali la ushindi. Sisi tofali la ushindi.
Tulia dawa ingie. Bwana
Tulia kwanza.
Sisi
sikiliza bwana.
Endelea.
Yaani hii slogan ya tofali la ushindi maana yake sisi wanachama
kuna mwamba Mo Dewji. Umeona bwana? Bakuli, hakuna mwanachama.
Tulia, tulia.
tulipie kadi zetu.
Kadi
Na wale ambao sio wanachama wao wanachama.
Mwana Simba, sogea.
Ndio.
Ushafahamu bwana?
Sogea hapa hapa. Sogea.
Sogea hapa. Wewe njoo hapa, wewe si mnyama.
Usikimbie.
Usikimbie.
Unakimbia nini?
Usikimbie.
Sisi tunakushambulia wewe.
Hawikimbii. Nyinyi Yanga bakuli sio Simba. Sisi tumesikiza msimu huu sisi.
Sawa. Tulia basi, tulia, tulia basi.
Kwa katika klabu iliyopata hela nchi hii
Tulia, tulia.
Tulia
Tulia sisi tuongee.
ni Simba Sport Club. Sikiza kidogo.
sasa. Subiri, subiri.
Simba Sport Club imepata
Mtangazaji.
Ndio.
bilioni 5 na pointi, sawa bwana?
Huyu umesikia, huyu
Eh.
Msimu huu.
mnyama kazi yake kulipuka. Ndio maana ukitaka kufanya mifugo unapoiweka katika mnyama anayewekewa waya ngumu ni
Nyinyi mnatoa hela Wasafi huko kwa hela
Eh.
huyu mnyama Simba, lazima awekewe waya mgumu.
media wa kutangaza nini? Yanga kila siku mchezaji akisajiliwa Simba mbovu.
Kwa sababu gani? Si unamuona hapa tunachomwelekeza sisi kingine, anatuongea kingine.
Mchezaji mkisajili nyinyi mzuri. Nyinyi bwana, nyinyi hamna scout wa wachezaji.
Sisi Yanga African tuna uwezo wa kuingia sehemu yoyote kwa sababu uwezo tunao.
Sikiliza. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo huyu amevurugwa, atumlaumu
Sikiliza, huyu kasema Simba ndio scout ya Yanga.
Eh.
Ni kweli kabisa.
Eh.
Kweli kabisa.
Ukiwa na hela unaingia popote unachukua mchezaji.
hivyo hivyo.
Nimekwambia hivi.
Koni.
Sikiliza, unaona Barakonte?
Nyinyi hela mnapitisha bakuli, Yanga
Eh.
Barakonte.
bakuli.
Ndio
Sasa wewe Barakonte utamgusa.
Nani?
Barakonte utamgusa.
Shilingi ngapi? Wewe mchezaji tumemtoa Saudi nani Mamelodi shilingi ngapi tumemchukua?
Utamchukua Mamelodi.
Mmemchukua Mamelodi wapi?
Mamelodi.
Mamelodi wapi?
Tumechukua mchezaji, wewe hujamwona?
Ah, wewe
Wewe tumechukua shilingi ngapi? Nani kacha? Wewe bwana.
Nani kaachwa Mamelodi kaachwa?
Yuko longa yuko.
Wewe
Hiyo
Wewe tumechukua
umemchukua Mamelodi wapi?
tena hiyo shida.
shilingi ngapi? Sisi hatusajili kwa miemko.
Hiyo haipo, wewe muongo.
Watu msikilize
Hiyo shida.
Sisi hatusajili kwa miemko Simba Sport Club.
mmoja. Ndio.
Tumemchukua mchezaji kutoka Mamelodi, sawa bwana?
Sogea karibu. Karibu, karibu.
Kwa siku ya siku anakuja kunguruma Simba Sport Club.
Eh. Karibu msogee karibu.
Sisi sio kama nyinyi mnatoa hela media CEO, Simba akichukua mchezaji mbovu. Nyinyi siku ya siku mchezaji mimi nakuja kumwangalia yeye amecheza mechi 20, ana goli 6 na mechi moja ameshinda goli 3.
Achamba ngapi?
Na?
Achamba ngapi?
Nini?
Umchaja achamba ngapi?
Acha na Batista si mshambuliaji?
Sasa Yanga itegemee mfungaji mmoja.
Mimi nimemaliza.
Kwanza muulize hivi.
Yanga
Wewe
Mimi nimemaliza.
sikiliza, Yanga sawa sawa.
subiri.
Sasa ngoja nimjibu huyu.
Kama ni Yanga
Eh.
Ngoja nimjibu huyu.
mjibu.
Huyu kamaliza. Ngoja nimjibu huyu.
Eh.
Wewe usimaliza.
Eh. Usiogope utani wewe.
Yani iko hivi,
Mimi
Ndio.
iko hivi. Yanga, mfumo wa Yanga yoyote yule anafunga.
Moja moja eh.
Yoyote yule anafunga.
Anafunga.
Kwa hiyo ukisema wewe unapatisha yule sio nini nini wewe nini nini. Wao namba 9 zao mbona hawajafanya kitu?
Umemwona Jonathan Sowah?
nisikize basi.
Eh.
Ngoja
Na
Jibu swali, jibu swali.
kwanza swali,
Uliza.
nisikize basi kidogo.
swali.
Jibu
Eh.
Jibu swali.
swali kwanza.
Simba kimfano mfupi tuchukulie kama nani Steven Mukwala, au sio bwana?
Eh. Sogea karibu karibu kidogo.
Haya.
Eh.
Steven Mukwala kocha alikuwa hajampa nafasi sana.
Eh. Ndio, ndio.
Kwa siku ya siku anakuwa na goli 13, au sio bwana? Kwa hiyo mimi ninavyoona katika Simba Sport Club,
Jibu sana goli moja.
Eh.
yani ni timu bora sana hapa.
Sogea karibu.
Umeona bwana?
Ndio.
Simba Sports Club mwaka huu tumekosa tu muunganiko wa kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Ndio.
Lakini Simba Sports Club tukipata kiungo mshambuliaji wale kuanzia Steven Mukwala mpaka siku ya siku utakuja kuniuliza atakuwa na goli 50 msimu huu.
Ehe. Msimu huu.
Ushanielewa?
Sasa sikiliza, ndio maana
Ndio.
Msimu huu huyo Steven Soa atakuwa na goli
nikasemaje?
Sio Steven Soa, Jonathan Sowah.
na Jonathan Sowah.
Jonas, unajua hamjui hata mchezaji.
Wote wale wale. Nisikiza kidogo.
Tufundishe sisi.
Kwa siku ya siku hiyo Jonathan Sowah utakuja kumuuliza anakuwa na goli 30 msimu huu.
Ndio.
Kwa hiyo Simba Sport Club bonge la mchezaji tumechukua Steven Soa, nani Jonathan Sowah.
Umesikia mtangazaji? Yaani huyu hao watu wa Simba wanaishi kwa kuota kama yule ndege ambaye huwa anakula kwa kutumia njozi.
Ndio.
Kule mbugani wanaita ndege Joni. Au wana jina maarufu kule wanawahitaji.
Aya.
Hivi
Huwa wao palipo na mzoga wanapaa angani, alafu wao wanaota kichwa chao kuna mzoga.
Tulia.
Sasa huyu anaishi, Simba wote wanaishi kwa mazingira hayo.
Ndio.
Sisi Yanga tunachofanya, tunajua kwamba tunafanya kitu cha uhakika.
Ndio. Ndio.
Tuna GSM pale.
Ndio.
GSM abatishi. Hela yake iko kwenye mfuko wa shati.
Ndio.
Au hela yao iko kwenye mfuko wa suruali.
Sogea kidogo.
Ndio.
Hapa hapa hapa.
Sasa siku ambayo mchezaji mzuri anakuja, sisi shati hela tayari hela ipo iko shati ya nani ipo mfuko wa shati, tunachukua hela tunamchukua hawa wanaenda benki kwenda kuchukua hela, wanakuta benki imefungwa.
Mfukoni.
Ndio maana mwaka jana walishaongea hivyo. Oh, Yanga inatunyanyasa, Yanga sijui nini na nini. Yanga ni kubwa.
Ndio.
Tulishawaambia hata siku nyingi. Mtoto hawezi kumpita masikio baba yake hata kama ukawa mkubwa vipi. Lazima mkubwa wako ni mkubwa wako. Kwa hiyo sisi Yanga ni wakubwa.
Sana.
Bwana mwana Simba mnasema hawa wananunua mechi wanasema.
mimi huyo kausa swala la hela kuhusu Simba Sport Club. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni taasisi ambayo yenye kuwa na wadhamini wengi. Matajiri wanaigombea Simba Sport Club.
Ah, yenyewe Mo tu ndo kaka siku zote.
Tuna nisikize kidogo.
Mo
Ngoja
Nisikize kidogo.
kila siku na yeye.
kidogo.
Nisikize basi. Mbona kausa, nisikize ukausa swala la hela.
Mo hana hela.
Ngoja sio tunaelewana.
Jayrutty, nisikize kidogo. Ngoja kidogo.
Mo hana hela.
Kidogo kidogo.
Mo hana hela.
Jayrutty, ngoja basi.
Taarifa, ngoja, taarifa unapokelewa. Huyu kwenye taasisi yao wanasema wana hela nyingi. Labda nimkumbushe mchezaji mmoja tu kutoka Zanzibar. Dogo mmoja yule acheza na mguu wa kushoto yule Shehani.
Shani.
Sawa?
Shehani.
Itakuwa laki hizo tatu tu. Mpaka apigwe bosi, si yuko Dubai, si wapi. Yanga akasema laki 3 mleteni. Okay.
Mleteni.
Sasa subiri kidogo, tulia dawa ingie.
Utulie, tulie, tulie.
Tulia dawa ingie.
Hivyo hivyo.
Kuhusu mambo ya pesa, Yanga sisi tunatoa pesa kuliko nyie. Alafu
Sana.
Na sisi tuna hela.
si kwenye pesa si woga hatuogopi.
Sana.
Tulia hivyo hivyo.
Sasa tuendelee.
Na hata mwaka huu uwekezaji hivyo hivyo.
Tulia hivyo hivyo. Unaona kwa huyu Balla Conte ndio mchezaji wa kwanza kocha wa Simba kuambia viongozi wa Simba bwana, kuna huyu namhitaji kwenye timu yangu.
Vipi?
Yule ni kiungo mkabaji, kiungo mzuri kabisa.
Sana.
Unamkubali eh? Sasa sisi kwa sababu tunamtoa Aucho tukasema ngoja tupite naye huko.
Anamkubali. Tukapita naye.
Haijawauma?
Imeuma jauma, sema kweli.
Tumeng'ata. Tumeng'ata.
Umemaliza kidogo? Umesikia umemaliza kidogo?
Sema ukweli.
Ngoja kidogo.
Bwana tajiri ana hela.
Ijauma imeuma.
Ngoja kidogo basi.
Hiyo sio wewe unafanya masuala tajiri ana hela.
Hivi ngoja ndugu mtangazaji, ngoja kidogo.
Wewe hauna.
Ngoja kidogo brother. Maana turudi katika natural ya
Twende.
Hiyo imeuma hiyo.
mpira.
Hiyo imeng'ata.
Natural mpira ni fedha, au sio bwana?
Ndio.
Tukirudi katika leo tusiongee ushabiki, tuongee sports hapa.
Haya ndio sema
Kwenye haya yapo.
Hivi katika Simba na Yanga nani msimu amepata hela nyingi?
GSM ana hela.
Wewe umeziona?
Wewe umeziona?
Wewe umeziona?
Hiyo ndio propaganda ya
Na wewe ni
Ndio.
Tuambie wewe shilingi ngapi?
propaganda.
Nisikize basi.
Wewe umempa bei gani?
Iko hivi sawa.
Nisikize kidogo.
Simba anasema amepata hela nyingi.
Bei gani wewe?
Simba amepata hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Ngapi?
Simba amepata bilioni 5 msimu hapa.
Umepata pataje?
Umepata pataje?
Umezipata pataje?
Tumekuwa mshindi wa pili hapa ndani.
Shilingi ngapi umepata?
Tumecheza finali.
Tuambie shilingi ngapi?
Shingapi?
Sawa bwana. Mshindi wa pili apata shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Tukuulize wewe, si ndio uliosema bilioni 5 na haya.
Tuambie wewe umepata bilioni 5. Bilioni 5 umepata?
Tujumulishe.
Tujumlishie.
Jumulisha.
Na mshindi shilingi ngapi?
Milioni 300 na.
300. Na sehemu nyingine gani?
Nani shirikisho?
Shilingi ngapi umepata?
Shilingi
Tumepata bilioni 4 kasoro.
Una uhakika?
Una uhakika?
Huyo mshindi,
Ushahidi kwa.
Nisikize basi.
sikiliza, huyo mshindi
Sikiliza.
Kila unako nisikize basi.
klabu bingwa, ngoja, usitake hesabu za uongo.
Nisikize basi.
Subiri mtoto.
Hesabu zidanganye.
Ngoja bwana.
Sikiliza.
Mshindi mwenyewe anachukua bilioni 2.
Ukiingia shirikisho, yani ukiingia tu makundi unapata milioni 800.
Wewe utafikaje bilioni 4?
Sawa bwana? Nisikize basi brother.
Sawa, milioni 800.
Milioni 800 sio bilioni, sio hiyo
Milioni 800. Brother, mimi shule hapa ipo.
Sawa, shule sema.
milioni sasa ndio maana tukwambia
Nisikize basi, unapata milioni 800.
Milioni 800 na 300
na 300 na kwa bei gani?
Inakuwa bilioni 1.1.
pointi moja.
Pointi moja.
Ushanielewa?
Twende.
Ukiingia hatua ya robo finali unapata bilioni 1.2, .5. Sawa bwana?
Wewe una uhakika na unaongea?
Una uhakika
Una uhakika
Mimi mwenyewe
unaliongea?
unaliongea?
Inawezekana.
Inawezekana kwani ugonjwa si unakaa kichwani, sisi tutajuaje?
unapata bilioni 1.5 ukiingia robo finali.
Ugonjwa si unakaa kichwani?
Ushanielewa?
Kila penye wanne mmoja kichapo ndio wewe.
Ushanielewa? Inakuwa shilingi ngapi hapo? Inakuwa ngapi?
Kwa mujibu wa madaktari.
Bilioni 2.6. Upo hapo? Ukiingia nusu finali, sawa bwana?
Ndio.
Unapata bilioni 2.
Na ukicheza fainali unapata bilioni 2, bilioni 2.5.
Sasa
Ukichanganya kwa
Bingwa anachukua bilioni 2, bingwa anachukua kombe bilioni 2.
Bingwa.
Bingwa anachukua bilioni 5.
Bilioni 5 kwa ubingwa.
Bilioni 5 wapi? Bilioni 2.
Za ubingwa bilioni 5.
Kumbe hata hujui, unaona tatizo lao.
Shirikisho mna bilioni 5 bwana.
Tumekwambia hawa watu wa Simba waelewi.
Hawana hela.
Eti anachanganya.
Sasa haya, ngoja kidogo. Ngoja, Simba Sports Club tuna mwekezaji pale, sawa bwana?
Klabu bingwa anachanganya na nani wewe vipi wewe?
Upande wa jezi Jairuti. Kila msimu unakofika anatoa bilioni 5, msimu ametoa bilioni 5. Bado tena unaambia una hela?
Sasa msimu huu bilioni 5 zimetumika?
Msimu.
So, yeye msimu huu tunaanza nao.
Ngoja, tulie hivyo, tulie hivyo hivyo.
Na tumeleta gari lishafika bandarini hapo.
Nisikilize, nisikilize basi.
Sawa.
Nani?
Na kama Simba ndiye kinachofanya nyewe usajili mtashindwa
Nisikilize basi. Sikiliza. Eh bwana, ngoja nimjibu huyu.
Ngoja mjibu.
kusajili nini?
Kila siku Mo akiongea na media analalamika kama anapata hasara. Kwa mfano safari hii kaongea katumia bilioni 87
Na
Msimu huu.
msimu huu.
hamna faida.
Na hamna hasara.
Sasa kwenye hizo bilioni unasema sio 4 5, sasa atachukua yeye bado anatakiwa anadai.
Bado anawadai,
Nisikilizeni basi. Nyinyi mnashindwa kuelewa.
Tulia hivyo hivyo.
simamazeni.
Simba Sport Club,
Mo unamwamini muamini?
Kwa
nisikize kidogo.
Mo unamwamini
hiyo Mo
Kwa hiyo unamwamini
muamini?
Mo mimi namwamini.
bosi wako.
Unamwamini?
Mo namwamini.
Sasa muamini.
Sasa
Na nisikize kidogo.
Kasemaje? Kasemaje?
Na katika matajiri nchi hii, nisikize basi,
Kasemaje?
kasemaje?
Tajiri mbaili wewe.
unaongea.
Ndio kasemaje?
Anadai shilingi
Tajiri hana hela.
Nisikize basi.
ngapi?
Katika nchi watu waliobadilisha mpira kuwa fedha ni Mo Dewji nchi. Hakika nakwambia,
Kwa kigezo kipi? Kwa kigezo kipi?
Kagezo kipi?
baada ya uwekezaji wake, baada ya kuitengeneza Simba Sport Club,
Kwa kigezo kipi? Wewe hujui kama ile
Wewe
nisikize.
wewe ngoja basi.
Muhindi gani Tanzania au duniani
Ngoja nimkumbushe kitu.
Mimi naongea na wewe, sikiza.
aliyopata mpira yuko wapi?
Niamini ninachokwambia.
Ngoja nikumbushe kitu.
Brother, muulize.
Leo GSM kaona Simba ni bora au mpira ni fedha baada ya Simba uwekezaji wa Simba Sport Club.
Sikiza kwambie, sikiza kwambie.
Wewe tatizo
Ile familia kina Dewji
Umeona bwana?
wewe.
wewe tangu kabla hujazaliwa kuna Azim Dewji, kuna Kasim Dewji.
Wapo wale.
Wewe wajui hao watu.
Nimekwambiaje? Mo Dewji ndo kautengeneza mpira kuwa fedha nchi hii.
Yule bado mtoto ndio maana kaja kuta mpira
Yule mtoto.
Hakuna tajiri wote.
upo na uwekezaji ulikuwepo.
Mo Dewji huwezi kufanisha na Bakhresa, Mo Dewji huwezi kufanisha na GSM.
Unasemaje?
Wewe
Huwezi.
We matashi.
utashtakiwa wewe.
Kwenye swala la mpira, umesikia brother?
We. Eh bane.
Hiyo mashine kubwa hiyo.
Nisikize kidogo.
Hiyo mashine kubwa hiyo.
Nisikize kidogo.
Ngoja nimkumbushe.
Kwa hiyo shukrani sana.
Hiyo mashine kubwa hiyo.
Ngoja sikiliza.
Bwana, hiyo
Sikiliza mwandishi.
Hiyo
tumemaliza bwana.
Basi shukrani.
Make
mashine kubwa hiyo.
Mtarudi hata siku nyingine.
nisikize brother.
Haya, hiyo mashine kubwa.